Kama ukikaa na mtu ambaye amefeli kwenye jambo fulani, labda ndoa imemshinda, ni single mother au ni single father, akaanza kukuelezea ubaya wa ndoa, akasikia ubaya wa ndoa tu, maanake ni kwamba anakuandaa na wewe siku moja uje kufeli kwenye ndoa, kwa sababu unaanza kuiona ndoa katika mtazamo hasi. Au ukikaa na mtu ambaye amefeli kwenye biashara zake, ameyumba, ni maskini, anaanza kukuelezea stori za jinsi ambavyo biashara ni mbaya au umaskini ni mzuri. Mwisho wa siku na nini, na wewe utaangukia kwenye umaskini. Sikia nikwambie kitu kimoja, jitahidi kukaa na wale watu ambao hata kama alifeli akubali akazishinda zile changamoto. Kaa na watu ambao wana mawazo ya kufanikiwa. Ukikaa na watu ambao wana mawazo ya kufanikiwa, wanakuandaa wewe kufanikiwa katika jambo lolote lile. Kufeli huwa si chochote, bali ni nafasi ya wewe kuanza upya kwa weledi zaidi.